Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nimekuja hapa toka saa 2 kufuatilia jezi mpya zilizotoka za Yanga, lakini mpaka sasa hamna jezi na hatujui sababu ni nini na hatujui hizo jezi ziko wapi, kwa sababu jana tulikuwepo hapa, wengine tulikuwepo jana hapa, zilikuja pisi chache sana, tukagombania tukakosa, tukapewa uhakika, tukaambiwa njooni kesho saa 3, na leo saa 3 tumekuja hapa, lakini mpaka sasa hivi jezi hazijafika na hatujapata ripoti yoyote kutoka kwa viongozi. Kwa hiyo hatujui kikubwa ni nini, wapo walipokwama, na wananchi ni wapo wengi, unavyoona wana Yanga wapo wengi, wengine wameondoka, wote wamefuata jezi na mpaka dakika hii bado hawajapata jezi na hawajui watapata jezi kwa kiasi gani, kwa sababu imeshafika watu hapa hata kama shilingi 50,000 watu wanataka kununua tu jezi, ili mradi wawe na jezi. Na tunaelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi kesho, na sababu kubwa ya kilele ni kuona uwanja wetu kwanza unapendeza kwa rangi ya kijani na njano, na watu wote wana Yanga wamevaa jezi za njano na kijani, hususan kwa jezi hizi mpya na kuchungia timu yetu. Lakini mpaka sasa hivi jezi hatujui ziko wapi na hatujui lini zitakuja tena. Sasa tumeendelea kukaa hapa, hatujapewa viongozi wetu, hawajatupa swala lolote lile, hawajatupa uongozi wowote, tumeendelea kukaa hapa kusubiri.
Wa Yanga.
Labda hapo umekuja kufanya nini hapa asubuhi makao makuu ya Yanga Jangwani?
Mimi nimekuja hapa kununua jezi, nimekuja kuchukua tiketi kwa ajili ya kuepusha usumbufu kwa siku ya maadhimisho ya kilele ya wiki ya mwananchi.
Na jezi yenyewe umepata?
Hapana, kwa kweli kitu kilichonisikitisha jezi mpaka sasa hivi sijapata, na jezi nipo toka jana nahangaika jezi. Sasa leo viongozi wetu wamekumbwa na masaibu gani mpaka wananchi wote wamezagaa na watafuta jezi. Sasa jezi tunasikia tu ziko wapi, ziko wapi, mpaka sasa hivi hatujapata jezi. Tuko hapa na sisi tunataka tupate jezi mapema ili kwa ajili ya siku ya kesho tuulembe uwanja, ijulikane hawa ni wananchi na hawa ni wakimbizi, unaona bwana. Sasa mpaka sasa hivi angalia wananchi wangu hawa, wananchi wote wamekaa na jezi na hela wanazo mfukoni. Tatizo ni jezi, sio hela. Hata kama laki sisi tunanunua, tuwekee jezi hapa viongozi. Unaona bwana.
Na labda viongozi labda mmewasiliana nao wamewajibu nini?
Sisi hatuna mawasiliano moja kwa moja na viongozi kwa sababu sisi ni kama ni fans, unaona bana. Tunakaa hapa tunajua watakuja tutuambie, lakini hatuoni kiongozi yote mpaka sasa hivi hata mmoja. Tumekaa tu sisi tunapeana moyo saa 5 saa 5 tunasikia tu kwenye redio mbao saa 5 saa 5, lakini mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea, na sasa hivi ni saa 4 na dakika 55.
Subscribe MCL Digital.